Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kuifanya nywele yako isikatike, kuzuia nywele kuwa na tatizo la aina yoyote. Siku hii ya leo tutaenda kuzungumzia kwa wale wenye nywele shombe shombe, nywele laini sana, nywele pia za, nikiongelea shombe shombe mnaelewa. Vitu ambavyo tutakuwepo siku hii ya leo tutakuwa navyo ni bakuli, aloe vera jelly, kitunguu maji cha kukunia. Kama utakuwa hauna blender, hii itatumika badala ya blender kwa ajili ya kusagia kitunguu, kijiko, Colgate. Pia tutakuwa na chujio kwa ajili ya kuchuja mchanganyiko wetu. Tutakuwa pia na kofia kwa ajili ya kuvaa kwenye nywele zetu baada ya kutengeneza mchanganyiko wetu. Jinsi ya kufanya Colgate kama hivi, hii inavyokuwa inatakiwa kutumika. Jinsi ya kufanya, hatua ya kwanza, tutachukua kitunguu maji kama hiki. Kama utakuwa hauna blender nyumbani kwa ajili ya kukiweka na kukisaga, unaweza ukakimenya tu kitunguu maji chako, ukakitoa maganda yote, ukamenya kama hivi. Kama utakuwa hauna kisu, utatumia njia mbadala kama hivi. Hakikisha maganda yote yanatoka, yasije yakakuletea shida kwenye nywele. Hivyo. Baada ya hapa, kitunguu kinakuwa ndo kama hivi, maganda yote yatakuwa yameshatoka, kinabaki chenyewe. Baada ya hapo, utachukua bakuli, utachukua kunio lako la nyanya ambalo ndo badala, kama utakuwa na blender utasaga, lakini kwa kuwa sina blender nitatumia hiki kikunio. Nitakuna kitunguu changu. Tunachohitaji ni kupata maji ya kitunguu maji. Endelea kukuna kitunguu chako mpaka kitakapoisha kabisa. Sisi tunachohitaji ni maji ya kitunguu maji. Hivi ndivyo jinsi kinavyoonekana kitunguu chetu tumekikuna na maji yake ndio tunayoyahitaji. Baada ya hapo tutachukua chujio, tutachuja mchanganyiko wetu huu wa kitunguu maji, tutaukamua vizuri kama hivyo. Kitunguu maji huwa kina maji mengi ya kutosha, lakini yakamue yote. Hakikisha mchanganyiko wako huu umeuchuja vizuri, hauna chembe chembe hizi zikaja kukusumbua kwa baadaye pindi unapokuwa umepaka kwenye nywele zikabaki baki. Haya ndo makapi ya kitunguu maji haya. Tumeshapata maji yake haya kitunguu maji tunaweka humu. Kishamaliza hapo, tutachukua kijiko na aloe vera jelly yetu. Aloe vera jelly yetu tutaweka kijiko kimoja, tutaiweka tu yote. Baada ya hapo, tutakoroga mchanganyiko wetu huu, tutaukoroga vizuri kuhakikisha umechanganyikana na kitunguu maji. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Baada ya hapo, tutachukua Colgate yetu, tutaweka pia na yenyewe kijiko kimoja kama hivyo, tutatia humo. Baada ya hapo, tutakoroga kwa muda mrefu ili vichanganyikane vyote vitu hivi vitatu: kitunguu maji ambayo ni maji yake, aloe vera jelly na Colgate. Koroga kabisa, changanya vizuri mchanganyiko wako uonekane vizuri. Mchanganyiko huu unaonekana hivi na unakuwa wote ni mweupe.
Unakuwa hauna kitu chochote, yani unachanganyikana. Haya ni maji tu ya kitunguu maji na aloe vera jelly na Colgate ndivyo tulivyochanganya. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Na hii utatumia kwenye nywele yako ambaye wewe nywele yako ni shombe shombe, utatumia hii njia kwa ajili ya kuifanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza, kuwa nyeusi, kurefuka na kujaa zaidi, pia kuzuia kukatika kwa sababu kuna kitunguu maji humu. Kitunguu maji kinazuia nywele kukatika. Pia kuna aloe vera jelly ambayo nywele yako itang'aa zaidi, na kuna hii Colgate ambayo itajaza nywele yako na kuifanya iwe nzuri na yenye kupendeza. Utatumia mchanganyiko huu kwa wiki mara 3 kama ukiwa na muda nyumbani. Jinsi ya kupaka, nitakuonyesha jinsi ya kupaka. Chukua mchanganyiko wako huu ambao umeshauandaa tayari. Chukua kwa mkono, paka kuanzia chini ya ngozi. Ukishamaliza kupaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, chukua kofia yako ya plastiki, vaa ndani ya dakika 45 ama 40. Baada ya hapo, nywele zako zitapata joto la kutosha kupitia kofia hii ukiwa nyumbani. Ukishapata joto, toa kofia yako, chukua shampoo, osha nywele yako. Ukishamaliza kuosha shampoo nywele yako, chukua taulo ama nguo safi, futa nywele yako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele imekauka, isiwe na majimaji uichane, hapana, utaiharibu nywele yako. Baada ya hapo, chukua mafuta, paka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Ukishamaliza, ifunge nywele yako mabutu ama ichane vizuri kabisa, bana. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo kupitia YouTube channel yangu. Usisahau kusubscribe, bonyeza maneno hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele kwa ajili ya kupata kila ninachofundisha kutoka kwangu kuhusiana na nywele. Hicho tu wapenzi wangu, nilikuwa nataka kuwaonyesha siku hii ya leo. Nawapenda sana. Bye.